Naye anashuka naye.
Anashuka naye.
Kuna mama mmoja jana ameshika wameshusha madumu pale.
Hata abiria mizigo wanaingia na
Wote wanaingia naye. Sisi wapi?
Unaona kama vile tulivyopanda na ule kaka. Kama angekuwa kwa mfano ni mwizi angeshanichukua. Tumepanda wote aliniona tukaweka huku kwa. Kama angekuwa na
Alikuwa na jaba.
angekufanya maana
Na wewe mwenyewe ushasahau kila kitu, uelewe.
Eh.
unaona pale si nilisikia njiani pale kuna mzigo tena ni
Wamenisimulia vyote. Yaani wewe ulimkumbuka mpaka rangi.
eh
Ukamkumbuka yule yule ndo akasema ah, huyo. Huyo tunamfahamu. Ndio ukupata nguvu, ukajua hapa mzigo umepatikana.
eh eh.
Ndio. Kwa taarifa zote nazo kiongozi.
Eh? Na data kama zote.
Nilimkumbuka yule mkaka na pale tuliponanilii tulivyopanda tulinunua machungwa, unakumbuka?
Ehe.
Kwa hiyo nikakumbuka tu ile ramani, nikaona nimtafute yule. Yeah.
Pole.
Sio poa. Namshukuru Mungu umepatikana.
Kwa toka jana ulikuwa unatafuta.
Eh, si nimekaa pale Yunga saa moja.
Saa 1, mimi saa 1 huwa sipati gari.
Eh, tumekaa.
Jana nimepangisha saa 12 kasoro.
Eh,
Niko Mwanjelwa. Hapo ndo biashara ikawa imeisha, sikushuka tena.
basi ndo maana. Umekaa pale, ungesikia hapa mimi naenda huko.
Eh?
Unasimama hapa.
Eh, nashusha.
Mimi naenda stendi ya huko.
Haya, shuka nenda.